Mtazamaji, assalamu alaikum. Ujambo, ikiwa ni siku nyingine tena, bila shaka juma lengine ambapo ikiwa ni tarehe 31 ni mwezi wa tano ni mwaka 2021, ikiwa zimegonga saa 11 kamili ni sana majira yetu ya Afrika Mashariki. Karibu sana katika kipindi Peupe, na kwa moyo mkunjufu ni matumaini yetu ya kwamba bila shaka utajumuika nasi katika bila shaka masala ambayo tutakuwa tunazungumzia kwa siku ya leo. Ama kipindi hiki tutakuwa tunapambana nacho mpaka pale itakapokuwa inaelekea mwendo wa saa 1 ama jioni ya leo. Na kama kawaida basi kuweza kufanikisha kipindi huwa niko na mzee wangu hapa Stambuli Sheikh Abdillahi Nassir, na kama kawaida tunasema njia nzuri zaidi ya kuweza kuanza kipindi ni kwa kuweza kujuliana hali, kuweza kuamkuana, na basi nafikiria kwamba ruksa mzee wangu, karibu sana.
Shukran sana Jonathan Mwanzia, ahlan wa sahlan, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ni Jumatatu nyingine tena tunakutana, na shukrani zote ni kwake Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa tukaweza kukutana tena baada ya muda. Wengi katika wenzetu wametangulia mbele za haki leo. Popote ulimwenguni mulipo, msiwasahau kuwasomea Suratul Fatiha, na inshallah Mwenyezi Mungu awarahisishie njia zao kwendea kwake. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na walioko nyuma mitambo, kina Java Nolo, Bragen Maina na kadhalika, nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, nasema karibuni tuandamane pamoja kama ilivyo kawaida yetu saa hizi mpaka saa 1 usiku, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia yapi.
Inshallah. Asante sana Star. Basi mtazamaji, tukiwa na wingi wa matumaini kwamba tutakuwa pamoja katika kipindi kwa takriban kama masaa mawili ambapo bila shaka tutakuwa hapa, na kumbuka tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV Kenya, na naelekezwa na bila shaka mwelekezi wangu kwamba vile vile tuko mbashara katika bila shaka ukurasa wetu wa YouTube moja kwa moja ni Al Shifaa vile vile TV. Unapoenda kwa YouTube kuna Al Shifaa wengine, bila shaka inakuwa ni sisi ndio tunawakilisha pale. Kwa hivyo tuko mbashara kabisa katika majukwaa yote mawili, katika Facebook na katika YouTube. Basi ikiwa ni juma lengine, kumbuka kutoka juma lililopita kufikia siku ya Ijumaa, wakati ambapo huwa kipindi kama hiki huwa tunakifunga ngaa tuende weekend tupumzike, tuone tutajitayarisha vipi kwa juma lengine. Nafikiri tumekuwa tuwazungumzia kuhusiana na masuala ya mzozo wa Israel pamoja na Palestina na mambo mengi sana tumeweza kuyazungumzia, na tukisaidiwa hapa na mzee wetu Stambuli. Bila shaka tumekuwa na ule upeo na bila shaka angaa tukaweza kutolewa ule ukungu na kuweza kutolewa taka katika mabongo yetu kuoneshwa, jamani, mzozo wa Israel na Palestina hukuanza juzi ama jana, ni wa kitambo sana. Na nafikiria kwamba ikiwa utataka kufaidika bado katika daftari letu katika ukurasa wetu wa Facebook vipindi kama hivi ambavyo tumevifanya kutoka juma lililopita na hata juma lile wakati ambapo tulimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika utangulizi katika masala kama haya tuliweza kuyazungumzia. Kwa hivyo unaweza kwenda pale na kuweza kupekua kwa wakati wako. Basi ikiwa ni siku nyingine tena, na kama unavyoona ni kwamba mada leo itakuwa imebadilika na twazungumza leo kuhusiana na ukweli kuhusu mradi wa LAPSSET Lamu. Na siku ya Ijumaa nataka kuamini kama hujasahau ni kwamba tulitoa ahadi ya kwamba leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masala ya LAPSSET Lamu. Tunataka kujua LAPSSET ni kitu gani. Mambo mengi leo tutakuwa tunazungumzia, na nafikiri kwamba mzee wangu Star atakuwa anayaweka wazi. Lakini kabla tujaingia katika mkenge wetu wa siku kuhusiana na ukweli kuhusu mradi wa LAPSSET Lamu, nataka kusema hivi, na nafikiria kwamba kwa namna utaona sawa mzee wangu Star, kuna mambo ambayo tulikuwa tumeulizwa na baadhi ya watazamaji, na nafikiria kwamba kuna ajenda moja ama issue moja kuhusiana na masala ya Wasegeju ambao tuliweza kuiacha kando, ukasema utakwenda kuitafiti na utaweza kuijibu kwa mapana na marefu. Na nafikiria kwamba tukianza katika nukta ambapo wale ambao walikuwa wametuuliza maswali angaa tuweze kuwajibu, alafu tuone namna gani ambayo tutaingia katika mada yetu ya siku. Tafadhali.
Shukran tena Jonathan Mwanzia. Jambo ambalo nataka kusisitiza kwamba masala ya Wasegeju, ingawa hakujafanywa utafiti wa kina, lakini baadhi ya watafiti wameweza kuangalia
Naam.
Namna tatu wanavyozungumzwa Wasegeju. Kuna watu ambao waamini kwa Wasegeju walikuwa kwa hapa kitambo, kama nilivyokuambia, wakati wa Mreno pia walikuwa kwa Wasegeju, na wasema kuwa wanapatikana baina ya sehemu ya Tanga na mpaka wa Kenya, ambapo utakuja huku Vanga, Wasini, kote huku Shirazi ni sehemu ambao walikuwa wamewahi kutua wakakaa kwa muda. Kuna watu ambao wasema Wasegeju wametanganyika kilugha na jamaa waitwa Daiso, ambao wapatikana katika ukingo wa mto mlima wa Usambara, ile Usambara Mountains. Na Wadaiso kwa huku Kenya wako kama watu wa Central Kenya, Wadhagichu. Kwa hivyo bado yako kwenye mfumo wa kutafitiwa, lakini kwa uchache wanavyoelewa mimi ni kwamba wako watu ambao kama Wadaisu wasema lugha ambayo ya kurubiana zaidi na lugha ya Kikikuyu, lakini kuna na wengine wasema la, kuna watu ambao kurubiana zaidi na Kisambaa.
No.
Wengine wasema la, Wasegeju kwa sababu wankao upande huo ufuo wa pwani wako karibu zaidi na Washirazi, Waswahili, Wamijikenda. Ndio nikakwambia kwamba pamewachwa, basi kunafanywa utafiti wa kina ambao tukiupata na sisi tutakuja tutauzungumza kwa kina, lakini fikra ni aina hizo mbili ama tatu. Kuna wanaosema kuwa wanachanganyika na watu wa Central Kenya, kuna watu wasema la, wako kwenye ukingo wa milima ya Usambara, kuna watu ambao wasema la, wako baina ya Tanga na Mombasa au na pwani ya Kenya, hususan sehemu za mipakani.
All right.
Ndio nikakwambia aidha Vumba Kuu, madamu walikuwa kwa wakati wa Mreno, Vumba Kuu au waijua Wasini, Vanga, Shimoni itakuwa ni sehemu Wasegeju, mpaka sehemu za Gasi huku, sehemu za Shirazi, Bodo watakuwa wajulikana sana area ile.
Alright. Na nafikiri kwamba aliyeuliza swali hili ni Kaya Zenali all the way, nafikiri kwamba ni kutoka Australia kama sijakosea, na akitaja kwamba yeye amejipata kwamba yuko Lamu, lakini kwa namna ambavyo umelieleza ni kwamba kama wamekuwa na kupambana na mwambao na ufuo wa pwani, maana kwamba si ajabu kwamba Wasegeju kama hawa wako Lamu.
Naam. Iko pia fikra ya kwamba wako wataalamu wasemao kwamba kuna ushahidi mzito unaosema kuwa walikuwako awali kabla ya kufika huku, walikuwako sehemu ya juu ya pande za Tana River. Kwa hivyo itakuwa Lamu haishangazi, sababu kama ndio chimbuko lao, kwa sababu wajua watu wengi wazungumzia Shungwaya, lakini kila mmoja hajui kuiangalia Shungwaya kwa vipimo vya kabla ya mipaka, kwa baina ya mto Juba na mto Tana, lakini ikitanganyikiwa na visiwa vya Lamu.
All right. No.
Hiyo ndio Shungwaya Bantu Empire, milki ya Kibantu ya Shungwaya.
Vyema, na nafikiri kwamba kuna nukta nyingine, nafikiri ndugu yetu, nafikiri kama sijakosea ni Muhammad Amin akawa tuambia, na sijui kama tulilieka katika kumbukumbu, akiuliza kwamba bwana umekuwa ukimtaja sana katika tafiti zetu hapa Muhammad Abdul Wahab, akitaja kwamba kama tutamueleza huyu bwana.
Muhammad bin Abdul Wahab, ingekuwa tuendelea na mada ya Falastini, kwa sababu katika dori kubwa waliocheza Wasuudi
No.
kama ilivyo nchi zote za bara Arabu wakati ule, walikuwa wenyewe wana mivutano ndani kwa ndani, yani kama ni Kenya wenyewe wapambana humu kwa humu, Tanzania ndani kwa ndani. Sasa na bara Arabu ilikuwa vile vile, kila sehemu ya Arabuni ilikuwa ina vita vya wenyewe kwenye, kwa sababu kule mume nguvuze. Na Mwingereza kwa kulijua hilo kupitia kina Philby na kina Lawrence of Arabia aliweza kutumia udhaifu ule na mwanya ule kuwagawanya kwa pesa na silaha.
No.
Ikiwa wewe wajitia kichwa kigumu, wajitia Falastini unayo moyoni sana, mimi nitamfuata Stambuli, nitampa masurufu kiasi fulani pesa.
No.
Manake nitakupa mfano kuwa Sharif Hussein ampawa milioni 7 pound sterling, alikuwa mtawala wa Makka.
Ndio.
Lakini kwa sababu yeye damu yake yampiga yeye atokana na ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alizikataa akasema kuwa hata milioni 7 hazitoshi mimi kukubali ati, sio kwa sababu kuna kima cha tosha. Kama ni hivyo mimi sikubali kuwapa Falastini.
Mm.
Lakini alipofuatwa Abdulaziz ibn Saud pauni 5,000 tu kwa mwezi alikubali, kwa sababu alikuwa yeye na ukoo wa Rashid hawa na hawa Sharif Hussein, ilikuwa Falastini kama nilivyokuambia ni pana, ni Mediterranean, Transjordan, Syria mpaka Iraki huku.
Mhm.
Kwa hivyo akakubali yeye, na ili Mwingereza pia yeye aweze kumtumia kwa makini, kwa sababu alikuwa ashagundua huyu ana mafuta, akabidi amweke yeye Ibn Saud wa Abdulaziz na Muhammad bin Abdul Wahhab.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hawa wawili wakaja wakatiliana mkataba sasa wao na Waingereza kwamba ndio sasa tukipata wasaa wa kurudia hii mada tutakuja izungumza, kwa sababu tuliahidi kwamba tutakuja tuwaoneshe mkataba wenyewe ni upi,
Mhm. Naam. Mhm.
kisha tuyasome yale maneno yanatafsiriwa Kiingereza, alafu tuyaangalie. Je, ilikuwa kama kweli palikuwa na dini kiasi hicho, ilikuwa waweza wao kukubali hivi? Kwa sababu unaandikwa Kiarabu na Kiingereza unatafsiriwa.
Mhm.
Sasa hapa ndio tutakuja tuingie kwa kina, ndugu Muhammad Amin, kuhusu masuala ya Al-Saud na Muhammad bin Abdul Wahhab.
Mhm.
Naam.
Vyema, asante. Na nafikiria kwamba angaa ile miadi ambayo tulikuwa tumeweka kuhusiana na dada yetu nafikiria kwamba Kazainali kuhusiana na wasegeji tumelijibu kwa uwezo wetu bila shaka, na Muhammad Abdul Wahhab bin Abdul Wahhab kama alivyotaja Stani kwamba tutakuja kumtaja hata zaidi wakati ambapo tutakuwa tunarejelea mada kuhusiana na masala ya Palestine. Na basi kama unavyoona leo ni kwamba katika kipindi Peupe mtazamaji, ni kwamba tunataka kujua ukweli kuhusu mradi wa LAPSSET Lamu, na nafikiri kwamba mzee wangu katika kuanza kipindi vizuri ni juzi tu ambapo bandari ya Lamu imeweza kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, na inasemekana kwamba itakuwa ni kati ya bandari ambazo zitakuwa zinapokea meli kubwa ikitoa ushindani mkubwa na ile bandari ya Dubai, bandari inayotajwa ya Afrika Kusini, bandari za Djibouti, ikisemekana kwamba bandari ya Lamu itakuwa na ushindani mkubwa sana inapokuja katika masala kama haya ya biashara, bila shaka biashara ya baharini. Kwa hivyo na tunapozungumzia LAPSSET, bandari ya Lamu inakuwa ni mojawapo tu ya mradi katika LAPSSET. Labda ili tuweze kuanza vizuri kipindi kwa heshima, mzee wangu, ili tuweze kujua ukweli kuhusu mradi wa LAPSSET Lamu, labda tutake kujua LAPSSET ni kitu gani kwa muktasari tu. Huenda labda tumesikia LAPSSET ni kitu gani, lakini angaa tukijua ni kitu gani, unajumuisha miradi gani? Manake ilishangaa mtu inapotajwa LAPSSET Star anajua kwamba ni bandari tu ya Lamu. La, LAPSSET iko na miradi mingi, na nafikiri kwamba tukiwa na ule ufahamu wa LAPSSET ni kitu gani, miradi ambayo inajumuishwa katika LAPSSET, basi itakuwa ni vizuri baadaye kujua ukweli kuhusiana na mradi kama huu.
LAPSSET ni mradi wa kiuchumi kwenye eneo la Afrika Mashariki na Kati, na umeleta suala wakati mzuri kwa sababu Rais wa Burundi yuko nchini, Ndayishimiye yuko Kisumu,
Naam. Sana, ndio. Naam.
na wao nafikiri ni moja katika jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati.
Ndio. Ni kati ya mataifa ambayo yalijumuishwa kuchelewa kidogo katika bila shaka jumuiya ya Afrika Mashariki, sio?
Haikucheleweshwa, lakini wapangaji walipokata shauri kuongeza na nchi zile.
Rwanda na Burundi.
Kucheleweshwa wajua ni kitu kilikuwako lakini hakikufanywa.
Kulikuwa akijafikiriwa, kilikuwa akijapangwa.
Nchi Afrika Mashariki peke yake, Kenya, Uganda, Tanzania pamoja.
Basi.
Kisha wakaonekana wapanue sasa ule umoja wao kama ECOWAS, kama SADC.
Bila shaka.
Na ni muhimu kuelewa hili kwa sababu ndio utaelewa Timbuko au msingi wa mradi wa LAPSSET, kwa sababu yahusisha Ethiopia na Southern Sudan, Sudan Kusini.
Ndio.
Na hata kulipowekwa jiwe la msingi alikuja rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki na rais wa Ethiopia na Salva Kiir wa Sudan Kusini. Alikuwa Meles Zenawi nafikiri wa Ethiopia.
Ndio.
Lakini bado ndugu Jonathan, mimi nakwambia na nawaambia watazamaji kwamba mradi huu si mradi wa Kenya. Ni mradi wa Umoja wa Mataifa kwa kutumia Jumuiya ya Nchi Huru za Afrika. Nataka tu nirudie, nimesema Agenda 2030 ya United Nations, Agenda 2063 ya Africa Union, alafu kuna agenda ya 2050 ya East African Community.
Na kuna agenda 2063 ya African Union pia.
Ndio hiyo nimekuambia 2030 ya United Nations, Agenda 2063 ya African Union, 2050 ya East African Community na Vision 2030 ya Kenya.
Alright. Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa kukwambia mimi haitoshi mpaka upate hizi ajenda, uzisome, uangalie za awiana, za kubaliana vipi, ndio utauona ule mradi.
Ndio. Naam.
Na ule mradi kwa sababu kwatakikana nchi ambazo zimefungika ndani ya Afrika na hazina bahari irahisishiwe njia moja ya kuweza kufanya biashara.
Naam.
Pili, ule mradi mbali na barabara za kwenda Ethiopia na Sudan Kusini, kuna za kukata kwenda Moyale ili kurahisisha kuleta mifugo kama ni ngamia, ni ng'ombe, ni mbuzi mpaka Lamu. Ule mradi una pipe ya mafuta kutoka Sudan Kusini mpaka Lamu. Ule mradi una barabara ya kutoka Lamu mpaka Duala, Duala mpaka Lamu. Duala ni Cameroon, upande wa bahari ya Atlantiki upande ule.
Ndio.
Na Lamu iko Indian Ocean upande ule. Na hii ya Duala ni kwenye kurahisisha bara Europa kuleta bidhaa zake na kufanya biashara na maeneo haya ya Afrika ya Kati na sisi, kwa sababu tena kuzunguka mpaka South Africa wapande tena juu haina haja. Ndio mipango kama ya SGR ni speed train zile zitakuwako za kuleta mizigo. Na huku pia Far East, Middle East, Persia, India watakuwa hawana haja ya kuzunguka South Africa kwenda Europa au kupita Suez Canal. Walete Lamu, Lamu itachukuliwa ile mizigo itapelekwa Duala, Ulaya watakuja tukulia Cameroon kule. Kitu ambacho chasikitisha ndugu Jonathan Mwanzia ni kwamba mwananchi wa kawaida sijui kwa nini anafichwa mambo kama haya, hayajui, kiasi cha kwamba malengo, utakubaliana na mimi kwamba ili kukija mtu kama Jonathan au Stambuli akimzungumzia mwananchi wa kawaida maneno haya, yule mwananchi kwa uzoefu alionao atakuwaona kama Jonathan, wewe akili yako vipi ya kuruka, ilhali ndio ukweli ulivyo.
Naam.
Sasa Lamu sasa hivi mi naona hata juzi ikifunguliwa kuna watu washaanza kuzungumza kuhusu poti, kuhusu vijana kwa toka listi na nani wantukuliwa, watu katika watumia eneo gani limpata watu wangapi, Lamu East, Lamu West. Sawa, haya ni mambo, maoni yangu, si hata ya Al Shifaa.
Naam. Naam.
Haya ni katika mambo ambayo kwa lugha nyepesi nkutiana mtanga wa mato, kupumbazana, kwa sababu Lamu LAPSSET si poti tu, nakwambia kuna pipe ya kuleta mafuta. Lakini tunapoambiwa pipe ya kuleta mafuta kutoka Southern Sudan, Southern Sudan tuseme wana mapipa milioni 500, 500 million barrels.
Million barrels. Naam.
Sasa kama kuna ushahidi wa kuwa Lamu Kuna block mbili, L5 na L7, na watafiti mwaka 2005 wasema kila moja ina potential ya over a billion barrels. Na inshallah tukiendelea na kipindi tutaleta ushahidi ili watu waweze kuona kwa okay, kama sehemu yaitwa Pombo na kuna sehemu yaitwa Sokwe, yaambiwa kila moja ina uwezo wa mapipa bilioni 1. Sasa hata kama visima viwili ni mapipa bilioni 2, sawa. Sasa waleta ya kule Sudan Kusini Lamu, na haya ya Lamu ni vipi? Hii ni upande mmoja. Kuna upande wa gas, na si vitu vya leo. 1950s BP wajua kuna nini Lamu. 1970s wankuja angalia tena kukali vile vile zile sili zao vifuniko au vishafunguliwa. Kisha kuna maeneo kama haya Dodori, Pandanguo, nini, haya ni maeneo yana mali ghafi. Na napenda wanaotuangalia waelewe kwamba mimi nayazungumza kwa sababu napata ushahidi na yanishangaza kwa mbona maneno haya hakuna tuelezae. Hizi sehemu ninazokutajia, kama we ni mwenyeji wa kule, hizi ni sehemu watu waliambiwa shifta shifta shifta. Sasa kwatokeza wazi kuwa kumbe kutoka Mwingereza wajua wao kwamba huku kuna nini. Juzi nimsikia ndugu yangu Mohamed Mbwana akilia sana audio. Yeye vita vyake vikubwa ni kule, kwa wao ndo walifukuzwa kule. Mimi na mama zangu pia wamo katika watu wenye haki zao kule. Sasa kushika ushahidi ule ndo najua leo kama kuna vitu hivi kurudishiwa itakuwa kazi. Lakini ndugu Jonathan, tuate yote hayo. Hii poti ya Lamu bathi ni 32. Sawa? Kwa kukisia waona watakuja watu wangapi ambao watafanya poti. Kutakuwa na reli, watafanya reli. Kutakuwa na university, watakuja wakusoma na wakusomesha. Kutakuwa na hospitali. Kutakuwa na mashopping mall kama ya Ulaya. Kwa hivyo taban na vile sasa kutaingia na dasturi na tamaduni, kutakuwa na bar na night club, kwa sababu si kila mmoja ajaye Muislamu.
Naam.
Tuelewana? Kisha kutakuwa na mtanganyiko wa watu, hata watu wa Ethiopia watakuja pia kufanya kazi na watu wa Southern Sudan watakuja kufanya kazi, na watakaokuwa wafanya kazi kwenye maeneo yote hayo niliyokutajia watataka mahali pa kuishi. Kwa hiyo patakuwa na majumba ya wao kuishi, patakuja biashara, kutakuwa na special economic zone. Ndio nataka mtu, inasikitisha mwanzia, mi nasema na inatia uchungu. Nataka mtu akiwa ataka kujitolea kuzungumza kwa niaba ya watu awe anafahamu umuhimu wa kuyaeleza mambo kama hivi ninavyoeleza au zaidi. Lau waja wasema kwa sababu ya watu wasema na wewe waona useme, utakuwa ni yale yale kwa wewe utatuambia sisi kwa japoti, kwa japoti. Kuna vitu kadha wa kadha muhimu zaidi kuliko hiyo poti tu. Hivi vitu vingine nilivyokutajia, kutakuwa na viwanda vya gofu, kutataka na wafanyikazi, kutakuwa na maduka, shopping mall, si vioski au maduka. Sasa nafasi pia za kiuchumi, watu wa eneo lile Wampata kiasi gani? Asilimia ngapi? Wanaelewa?
Naam.
Juzi namuona governor Saturday ile Jumamosi, namuona governor wa Turkana azungumza na viongozi wa siasa pwani na wataalamu wa pwani. Lakini sijui kama kuzungumzwa mengine zaidi. Mimi nasikia tena watuleta pale pale wataja korosho, labda kwa siri wanasema maneno zaidi, manake sisi si watu wa kualikwa, hatuna elimu hiyo kama nsemavyo kila siku.
Kwa hivyo yaletwa yale yale ya korosho, mambo ya panda nguo, mambo ya dodori, ya pombona sokwe kule hayatajwi. Na.
Wacha hayo Mwanzia, nimekwambia titanium iko Kwale, iko Vipingo, iko Mambrui, sawa na Kilifi. Na titanium nakwambia simu hizi titanium, iPad. Sasa kila nikikuonesha chombo, wewe hesabu viwanda vingapi? iPad viwanda vingapi? Magari haya dashboard zile viwanda vingapi? Tiles, computer, miwani, jet engine ya jet fighter, titanium na zircon. Lakini kwa kutaka kututia mchanga wa macho, wao kuonesha huyu Mwanzia tu kwa mchanga tu, yani uone basi kama mchanga tu kwa wote. Hakuna mtu atakayekuambia kwamba huu mchanga uchukuliwao ndio hizi kompyuta uonazo, ndio hizi tiles uonazo misikitini na makanisani na majumbani na kwenye mashopping mall na mahoteli makubwa.
No.
Sasa ingekuwa kuwafunguliwa viwanja humu humu pwani, Kwale viwanda kama 10, Kilifi viwanda 10, Vipingo, Mambrui. Weona nani angekuwa yuko hali hii ya kuwa watu wafanye uhuni, watafute mapanga?
Hakuna.
Sasa nawapa faida ya mtu kuwa na shaka. Hebu tuelezeni nani anayewazuia nyinyi wabunge wa eneo hili kuzungumza haya tusemayo sisi? Bado blue economy yaja Lamu hiyo, wavuvi wana eneo fulani hawaruhusiwi kupita. Poti ikifunguliwa mahali paitwa Mkanda itakuwa pagumu kupita, itabidi mwende bahari kuu. Coast Guard watoto wanaandikwa wangapi? Sasa ndio nakwambia tunapozungumzia LAPSSET Mwanzia, twazungumzia kitu kipana. Nini kinashinda wajumbe wetu, wawakilishi wetu kutoka MCA, Women Rep, MP, Senator na governor wa eneo lolote ili kwa miradi kama ile? Nini kinachowashinda wao kurudi kwa watu wakawaeleza mapana ya kile kitu ili washauriane na wazee na kina mama na vijana waliosoma na ambao hawakusoma? Kisha halinishangazi upande huo tu, lanishangaza kuwa kuna na watu hata kama wakati wa kura walishindwa, wao walikuwa pia viongozi. Sasa yakifika mambo kama hivi yalivyofika, kwa nini ikhtilafu watu hawazisahau? Kwa sababu haya mambo ya umma. Sasa nakwambia mafuta, nakwambia gasi, sasa blue economy, uvuvi. Meli ngapi mwaweza kuwapa watoto Kibajuni wakaenda wakavua badala ya kuwata wa Korea na Wachina kuvua kwenye bahari zetu? Lakini nasema kila siku mambo kama haya ilikuwa watu wapikwe, watayarishwe kitaasisi. Sisi wenyewe ilikuwa iweze kupawa kama miome, irudishe yale masomo ilikuwa ya mpangwa ya maritime. Ndio malengo ya miome engineering.
Sasa wapawe wenyewe wasimamie. Maprofesa wote tulionao hao hawawezi kusimamia miome.
Na ndio pale unapata kwamba inakuwa ni changamoto, alafu inakuwa ni kichekesho, na sijui that sarcasm in maritime. Maanake juzi tu dada yetu akisema kwamba ikiwa maritime sisi ndio tunaitegemea na sisi ndio wazaliwa wa mwambao wa pwani, bahari tuijua zaidi sisi kuliko wale wanaokuja. Leo tukiambiwa ikiwa fursa ni hiyo, basi kupitia hapo ndio tupate hizi kazi, na tushaambiwa kwamba hatuwezi kuwasiliana kwa lugha fulani, kwa hivyo inakuwa kwamba itakuwaje sasa?
Samaki sema Kiingereza,
Ajabu, haongei wale, hapana.
lobster. Sasa wewe hatujakukataza, hao wako wasema Kiingereza wenye digrii wape meli yao, lakini ukiwapa hao meli moja na sisi ambao hatujui Kizungu tupe meli moja, alafu we angalia ambaye waleta uchumi nchini. Narudia kwa faida ya mtazamaji, wewe ukitaka kuwapa hawa wenye digrii meli wewe wape, lakini kwetu twakwambia kuna mtu akishika maji ya chumvi atakwambia hapa chini kuna tafi, hapa kuna tangu, hapo utapata papa, nguru au jodari. Sawa?
Naam.
Ajua mikondo ya maji endaje. Sasa na huyu mpe basi meli, alafu angalia tofauti hawa wawili. Blue economy ni trillions of dollars. Na neno rahisi, mi naomba Mwanzia, ile asilimia ambayo mwatumia kila mahali nchini Kenya, kwa mahali popote pakifunguliwa ofisi, asilimia fulani lazima iwe wenyeji, na huku tufanyieni. Sitaki kujua mimi,
Kuna wakati fulani ulikuwa ukizungumza kuhusiana na masala ya blue economy, na wakati wazungumzia LAPSSET, mtazamaji, ni kwamba masala ya blue economy hatuwezi kuyaacha kando. Na kumbuka tukiwa katika mdahalo fulani ukazungumza masala ya blue economy na ukataja kwamba nukta moja, na sijui ukitaja hivi sasa huenda tukija kutahamaki tukapata kwamba masala ya blue economy yasitufaidi sisi kama wapwani, maana kwamba washajua huku katika ardhi washanyakua, sasa ardhi iliyobaki ni ya maji ya bahari. Sasa huenda labda kule kushapigwa mapande, kila mmoja na kijipande chake kule kule baharini.
mi sijataka kwenda ndani humo Mwanzia.
Naam.
Huko huko baharini kuna oil offshore drilling, block L10 na L11 Mombasa, offshore bahari kuu, kuna mahali waweza kuchimba mafuta. Sasa shaka yangu ni kwamba pale mnapozuia wavuvi wetu kufika eneo fulani, mimi nijuaye, mimi nanitia shaka kwa hamutaki waone mwafanya nini kule, kwa sababu yeye huyu haogopi kwa kihori kanu, huyu aweza kufika huko.
Ama mtumbwi ule.
Ndio kanu hiyo kihori sisi twaita, afika huko na atarudi huyu, kwa sababu ajua kwenda na mkondo wa maji.
Kanu, sio kiori, ehe. Naam.
Wewe ukiona maji anavyofanya wewe utaogopa. Huyu kwa kihori peke yake na kasi aweza kwenda mpaka kule. Hii ndio tofauti yetu sisi na watu ambao wansoma kwenye kitabu na kwenye laptop.
Sasa kwa sababu tunataka kujua ukweli kuhusiana na LAPSSET, kama tumetaja kwamba kutakuwa tumezungumzia kuhusiana na mambo ya poti saba ikiwa ni kati ya mojawapo ya miradi katika LAPSSET, kuna highways ambazo umetaja, kuna pipelines umetaja, na nakumbuka tukitaja kidogo kuhusiana na masala ya LAPSSET tukasema kwamba kutakuwa na international airports na resort cities ambazo umekuwa ukizizungumzia, railway kama uliyotaja kwa hivi sasa. Sasa haya masala ya mkisema Pombo na Sokwe kuna like 2 billion barrels of oil, ni kwamba mambo haya mbona hayatajwi? Ya Turkana yalipojichipuza ni kwamba yaliyekuwa hadharani, na nafikiria kwamba kukawa na public participation, lakini mradi wenyewe kule wa kuchimba yale mafuta pia ulikumbwa na changamoto zake. Haya Pombo na Sokwe hivi leo, wakati manake huenda kwa mwingine anayasikia leo Star, labda ni mambo ambayo yalikaliwa chini yakawekwa katika madaftari, katika maripoti, ama ni mambo ya hivi juzi tu ama jana.
Hivi vitu ndio nimekuambia kwamba serikali haivizungumzi, na ukiingia hata kwenye mitandao ya serikali utaona vikwazo wameweka. Ukitaka kudownload watakuonyesha mpaka ulipe kiasi fulani. Lakini kitu ambacho huwa wasahau wao kwamba kuna kampuni zilizofanya utafiti huu na pengine kwa sababu moja au nyingine ukawanyima ruhusa ya kuchimba, na wale wana ripoti zao huwa wafanya kwenye mikutano yao ya kila mwaka.
Naam.
Wale ripoti zao ziko huru, ukiingia kwenye mitandao yao utayaona. Kwa mfano, kuna kampuni nafikiri kwenye ndugu yetu aliyoko kwenye mitambo Javanolo, kuna kampuni inaitwa Global Petroleum.
All right.
Global Petroleum kwenye annual general meeting yao mwaka 2005 kama sikukosea, waliandika kwenye ripoti yao na wakatia mpaka picha kuwa wamefanya utafiti kwenye sehemu ile na wamegundua kiasi gani cha mafuta.
Nafikiria kwamba mtazamaji, mwelekezi wetu atakuwa na tuwekea ama atakuwa anatundika ripoti ambayo mzee wangu hapa anaizungumzia. Manake sisi hupenda kwamba wakati tunapozungumza mambo hapa tunakuwekea kabisa na ithibati. Kwa hivyo katika streaming yetu tutakuwekea ni ripoti bila shaka. Nafikiria kwamba mwelekezi wetu anatuelekeza pale kwamba ni ile ya kwanza ama ni ya pili. Naam, Bwana Javan Olo, nafikiria kwamba
Nafikiri akiangalia yeye kwenye mitambo yake ataona kuna neno Global Petroleum.
Petroleum. Right. Nafikiri ndio ripoti ambayo itakuwa inakujia kwa hivi sasa katika streaming yetu. Na kati ya nyinyi ambao bila shaka mko pamoja nasi katika kipindi tuna appreciate sana. Kuna Ali Sharif Abdallah Twahir anasema tuko pamoja. Baada ya kuwa mkuu bila shaka Ali Sharif Abdallah Twahir. Kisha kina Zakia Rajab anasema mjambo hapo studioni.
Alhamdulillah.
Anasema star na kakangu Mwanzia. Kwa hivyo tayari kama unavyoona mtazamaji ni kwamba ripoti ambayo itakuwa tuna stream hapo pole pole bila shaka ni ya Global Petroleum Limited, na nafikiria kwamba tunapohitaji hii kampuni ndio ilifanya nini?
Ndio ilifanya utafiti sehemu hizo, na hii ni ripoti.
Naam.
Kama ingekuwa ukurasa waweza kwenda chini kidogo, ungeona kwamba ni annual general meeting ya Global Petroleum mwaka 2005 walikuwa wamejadili kuhusu utafiti wao na wajaribu kuzungumza na wawekezaji kuwaonesha matumaini yao kuhusu petroli sehemu ile ya Lamu.
Naam. All right.
Na hatutakaa sana kwenye kurasa huu kwa sababu nataka na ndugu Javan Olo atupeleke tena ya pili ili tuangalie kuna nini kinachozungumzwa.
Kwa hivyo tutakuwa tuna stream namna hiyo. Asante sana vile vile nani Zakia Rajab, shukran kwa kuweza kuwa nasi. Miguna Miguna Funny Reloaded anasema anafuatilizia kipindi akiwa Lamu.
Shukran.
Asante sana. Fuada Ridha anasema salamu alaikum ndugu zangu, naombea kila la kheri katika kipindi chenu kinachotuelimisha.
Waalaikum salam.
Mola awape umri mrefu sote inshallah. Asante sana Fuad Ridha. All right.
Shukran. Annual General Meeting 24th November 2005.
2005, right?
Kwa hivyo hiyo ni miaka 16 iliyopita. Miaka
16.
Tende ukurasa wa pili, ndugu Javan Olo. Taka utulie hapo hapo wewe unayetuangalia na kutusikiza. Na nakuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima. Si masuala ya jazba na hamasa. Nitaka uangalie ushahidi, alafu nitakurai kuhusu jambo fulani, nitaka kukushawishi, sikushurutishi. Si lazima ukubaliane na mimi. Hapa sasa wewe ukiangalia hii map tu utajua hapa ni Lamu, kwa sababu chini huku ni Mombasa.
Naam.
Kwa hivyo hapa juu utaona neno Pombo, kuna chui, Kuna Tandala, kuna Korongo, kuna Paa, alafu kuna Sokwe. Sasa Pombo, Chui, Korongo, Paa na Tandala ndio block L5. Sokwe ni block L7. Sawa?
Sawa.
Global Petroleum wajieleza wao wana 20% hapa share kwenye kazi hiyo. Sasa twende ukurasa unaofuata ndugu Javanolo. Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Sasa nataka uangalie kwa makini na kusisitiza tena, usifanye hamasa wala jazba, si hasira, usiwe na chuki. Na kila siku nawaomba, si kila mtu aliyoko serikalini ajua. Hata hawa wawakilishi hawajui mambo haya, lakini huona maadamu asema Mwanzia atasemaje yule alikuwa mtangazaji tu, sisi twamjua, lakini yeye mvivu kutafiti, hapendi wala hajui atavipata wapi vitu hivi. Sawa, eh? Kwa hivyo ni muhimu sasa, kama hivi tunavyosema kwenye kipindi cha Peupe, ukisema, ukifanya kama tufanyavyo, hata kama mtu hataki kukubali, hana budi. Sawa?
Sawa.
Sasa Kenya L5 and L7 cover 15,000 kilometers square, 3.7 million acres. Sawa?
Ambao ni yale maeneo pale tumeyataja.
Sasa twende chini ndugu Javan kwenye mitambo huku tuangalie kumeandikwa nini. Global costs carried through two wells yet to be drilled. Over 30 leads. Lead size 20 to 100 square kilometer. 5,000 to 2,500. Tulia hapa hapa ndugu Javan. Sawa? Pombo, mstari wa chini kwa herufi nyekundu. Pombo and Sokwe, possible first targets, each have potential to contain over 1 billion barrels of oil in place. Pengine Kiingereza kama cha kupiga chenga, kama mimi manake sikusoma sana kama Mwanzia, lakini wewe ambaye unanisikiza nitarudia, na kama nitakuwa nakosea hapa mwalimu wangu atanieleza. Pombo and Sokwe, possible first targets. Alafu kwenye mabano, each have potential to contain over 1 billion barrels of oil in place. Each.
Over 1 billion, maana kwamba wamechukua tu wastani ya kwamba ni bilioni 1, lakini huenda ikawa na uwezo wa zaidi.
Si serikali ya Kenya isemayo, ni mtu ambaye alikuwa anatia pesa zake kwenye kutafiti eneo lile la Lamu. Si maneno yangu, si ya Jonathan Mwanzia, si ya Javanolo, si ya Mwalimu Maguzo, si ya Al Shifaa. Kama kuna makosa twafanya ni kuwaeleza mnaotuangalia kwamba hivi ndivyo hali ilivyo, ili akizuka mtu kama ajitia mjuaji atakazungumza na wewe, basi azungumze kwa mapana haya, asikwambie wewe kuhusu sijui poti peke yake, akawa ona nsema neno kubwa. Sasa narudia tena swala langu la kijingajinga. Kwa nini msishughulike na zaidi ya mapipa bilioni 2? Mfanye bidii kuleta mapipa milioni 500 ya Jonathan Mwanzia kuyaleta huku kwetu, na sisi huku huku kwetu iliko poti tuna mapipa zaidi ya bilioni 2. Mosi hilo. Pili, hivi wajumbe wetu nyote hamujamsikia yule Stambuli asema? Mbona nyinyi hamujasema yale maneno? Na kama asema urongo, si mumwambie tupate kujua, maanake yule atupeleka roho mbio sisi. Semeni asema urongo, ni urongo yale maneno asema. Tatu, na hili ndio la kimsingi muhimu zaidi, nawaambia tena, serikali kuu au yoyote hawezi kupanga mambo makubwa kama yale kama hayakujadiliwa kwa kina kwa muda mrefu, bunge la kitaifa na bunge la kaunti. Bunge la kitaifa hujadiliwa mara ya kwanza, Ya pili, ya tatu. Na ya mara ya kwanza mpaka ya pili hupita muda, na mara ya pili mpaka ya tatu ikapita muda, halafu ndio apelekewe rais ambaye kwa saini yako weka saini yako, ndio lile jambo lije. Na kumbuke hili linaanza na rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki, hakuanza Uhuru Kenyatta. Na lazima county government, soma County Government Act, soma Physical Planning Act, kamati na wizara na idara zinazohusika kupanga jambo kubwa kama lile mpaka liwe. Sasa mi nataka wewe ujiulize, wewe unayeniangalia na kunisikiza, na narudia, hayataki chuki, yatakazungumzwa. Wawakilishi kutoka yuko Emilio Mwai Kibaki rais mstaafu mpaka ankuja Uhuru Muigai Kenyatta, wawakilishi haya maneno hamujayasikia. Wanaharakati kwenye eneo lile husika hamujasikia maneno haya ya kuwa kumapipa zaidi ya bilioni 2 Lamu, na nikikwambia hata aliyoko tumboni aweza wekewa kama dola 1,500, hajatoka yeye bado. Gasi sijakwambia gasi ni kiasi gani, cubic feet ngapi, lakini nitaka wewe ujiulize, wanaharakati, watetezi wa haki, watetezi wa watu, wabunge, makansela au ma MCA, maseneta huko, magavana, wote hawa hawajui. Sasa na hizo nyumba zitakuja jengwa, na hizo university, na hiyo miji golf course, na 5 star hotel kama 4 ama 5. Pia hamjatayarishwa nyinyi Lamu, mkaambiwa kwa hivi jamani, hebu kama kuna watoto wekeni orodha yao ile listi tujue, kukitokeza kazi waambiwe wapelekeni hao, kwa sababu kuna hiyo asilimia fulani. Lakini la kusikitisha zaidi kuwa kuna na asilimia fulani ya mali ipatikanayo mwe mutapawa, mbali na corporate social responsibility. Ndio nikakwambia ninamuona gavana wa Turkana Nanok anasema maneno matamu, lakini najua atuteka, kwa sababu yeye kwake alipopatikana mafuta tu ana asilimia fulani ya county government na asilimia fulani ya Waturkana. Huku mimi sijasikia wenyeji Lamu watapata ngapi na serikali yao ya county itapata ngapi.
Mbali na kwamba watapata ngapi, ni kwamba wanajua.
Kujua na kutojua tutakuja baada ya mwanzia. Ndio nakwambia kubwa, nasikia pengine wewe mwanahabari unasikia tofauti. Mimi nasikia mmoja katika wajumbe juzi wakizungumza na Ruto nini wanataja korosho, ndio watakatutia sisi moyo kwa jamaa tunazungumza naye kuhusu korosho. Uruhusi kuteka mwanzia, si mambo ya kuteka.
Maanake watufanya sisi kichekesho maana kwamba
Korosho na minazi, titanium mafuta gesi uwekezaji ujao kwenye maeka 10,000 na hamutuambii. Sasa mimi nauliza swala ya kijinga, nyinyi wabunge mwajua haya yaja hamujui? Kwa sababu kama hamujui yaeleweka, lakini pia yakasirisha.
maanake unapo sawa, wacha wazungumze kwamba korosho kuna viwanda ambavyo vilififia vikafa kabisa, lakini hiyo mikanju ipo.
Iwepo siku taletwa mbegu, ataletwa Bill Gates, ataleta na fertilizer tena, mikanjo itakuwa sasa yatoa makanjo kuliko zamani, si GMO. Mukila kama mtafura vitu ani si shauri yenu, utapawa manufaa kwamba kiuchumi itakuwa kwa miezi 6 wewe ushatajirika.
Abu Awadhi asema wawakilishi wako bize na vugo na manyimbo, ndio wanavyosema, ndio wawakilishi ni madalali ama naam.
Swala langu mumpitisha haya county government, maanake haiwezekani mwanzia aje ajijengee poti tu. Na kama mumpitisha nyinyi, mbona mkutuambia jamani kwa mambo haya? Au mkituambia mbona huyu Stambuli asema maneno tofauti tena aleta na ushahidi? Kama maona mimi nawadanganya, Java Nolo alete picha za ile miradi inayokuja, hiyo university, hospitali, shopping mall, waone wenyewe kwa macho, golf nini.
Itakuja vipi? Ja mambo ya kuambiana tu hivi utakuja ona twatunga sisi.
Salim Chimuni asema hakuna mwanzia mikanju huku, lakini Star asema kwamba italetwa, si ile mikanju ambayo sisi tulikuwa tukiizoea.
Hata minazi nyenyewe sasa, mnazi wa agriculture mfupi hivi bwana, tukua dafu hivi hivi bwana.
Unakuwa umezaa hata kuliko ile mikanju yetu, maanake itabidi.
Hao itwa mnazi wa kizungu basi, kama ile maembe yote ya kizungu, kama yana konde huwa ya kizungu.
Naam. Kwa hivyo nafikiria kwamba mwelekezi wetu Javan auliza kwamba sasa tuletee ithibati gani hapa ya picha za
Nataka hizo za golf course, nataka za 5 star hotel. Umenifahamu eh?
Sana.
Kuna ya shopping mall, kuna ya amusement park ya watoto Lamu kwa jaipi.
Ragish, na asante sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi, anasema salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ali Gambo anasema salamu alaikum, Sheikh Stambuli na Mwanzia nawapata live kabisa.
Shukran Ali.
Kuna Muhammad Amin anasema salamu alaikum. Naam, shukran, insha Allah naamini wakati ya uruhusu, maana mada pia zimepandiana.
Alaikum salam.
Hata hivyo hii mada ya LAPSSET ni muhimu sana sana. Asante sana Muhammad Amin. Nafikiri alikuwa tamani sana umtajetaje ule Muhammad bin Al-Wahhab, lakini umesema kwamba wakati tutarejelea ile mada basi nafikiri Muhammad Amin.
Ni pana ile pia Muhammad Amin, ile peke yake yachukua muda mrefu.
Alhaji Omar Abud Al Jazeera, asante sana. Nafikiri hilo tumeweza kulirekebisha. Nafikiri kwamba ni kati ya wale ambao wapo nasi katika kipindi time kama hizi. Nafikiri kwamba wakati tukisubiri nafikiri kwamba si ndio iliyokusudiwa. Moja kwa moja ni kwamba mtazamaji, kwa wale ambao kina Ragish na Babies, asante sana kwa kuwa katika kipindi. Kuna Ramadhan Abdullah Gatana, asante sana brother kwa kujoin katika kipindi. Dalila Hamza, asante sana. Ali Bakari 32 takriban, na mojawapo ya bandari kubwa zaidi katika bara hili la Afrika Mashariki na bara Afrika kwa jumla. Kwa hivyo kama nilivyotaja ni kwamba tunapozungumzia LAPSSET miradi ni mingi, na nafikiria kwamba ndio mzee wangu Star anayoikokoteza. Mbali na masala tumeyazungumzia ya poti, tumesema kwamba kutakuwa na viwanja vya kimataifa vya uwanja wa ndege, kutakuwa na reli, kutakuwa na hizi ambazo tunaziita resort cities, kutakuwa na pipelines, zile mabomba ya kusafirisha mafuta, barabara zitakuwa ni zile za kiwango cha kimataifa. Kwa hivyo ni kati ya miradi ambayo ina mafungamano na LAPSSET kwa jumla. Naam, mzee wangu.
The second pillar of the city will be the special economic zone, which will be modeled along similar facilities in East Asia, especially China. Sasa angalia hiyo special economic zone. Na Dongo Kundu yaja pia. Special economic zone. Kwa hivyo mujipange pia Dongo Kundu. Kuna bypass, Southern bypass itakayounganisha na Kipevu. Kuna Northern bypass kule pia wajipange Mwakirunge. Itaunganisha na Mombasa Malindi Road. Kuna bridge ambalo litaweza kuanza sehemu kama Sacred Heart huku. Hamuelezwi nyinyi na ni mipango ishakatikiwa. Shirika moja la Kijapani linashirikiana na Mombasa County Government, wana vision yao ya 2040, wataka Mombasa iwe vipi. Sasa wataweka estate Mwakirunge na upande huu Dongo Kundu kuna kujengwa barabara kubwa, hamjui ya jana nini. Kutakuja na mahali pa kusafisha gesi pia kule. Alafu kutakuja special economic zone na kutawekwa wawekezaji wa kuweka. Kwa hivyo wale ambao vijumba vya fitofito jipangeni, sije mkaona mabuldoza yankuja mkashtuka.
Hii ni shopping mall au special economic zone ya Lamu. Sasa ukiona picha kama hii, we angalia watakao kuja fanya kazi hapa, atakuwa jioni wenda Nairobi kulala. Lamu University Hospital will be a tertiary care hospital linked to the university.
Haiwezekani.
It will offer diagnostic and treatment services that address broad range of diseases utilizing state-of-the-art technology. Haya, angalia hospitali yenyewe na university yenyewe. Si poti poti, LAPSSET LAPSSET. Kuna wawekezaji waletwa kufanya mambo haya yaambatane na ile poti. Watakaofanya kazi kule, watoto wao wengine watasoma humu, wengine watakuwa watibiwa sehemu hizi. Mombasa ikifunguliwa Kilindini na railway, wenyeji humu sisi na wazee wa Kiarabu tulikuwa 37,000 kwa mujibu wa sessional paper number 9 ya 1961 ya Sir James Robertson. Waliokuja, ile workforce iliyokuja kufanya kazi walikuwa 300,000. Tumeelewana?
No.
Haya. The city will have self-contained university campus set on a beautiful and stimulating environment, providing science and liberal arts education based on a rich academic curriculum as its core. Lamu hiyo. Lakini twarudi kwenye wenyeji 37,000 Mombasa, wafanyikazi waliokuja kufanya kazi 300,000. Kwa hivyo kila mtu mmoja wa Mombasa ilikuwa watu 10 wanamzidi, sawa?
Sawa.
Kule ni basi 32, na mambo ni haya yanayokuja kule. Hata wabajuni wote ulimwenguni wakarudi Lamu, bado watazidiwa idadi. Si mambo ya kuambiana kivitotoroni hati tukadanganyana, ni mambo yasikitisha mwanzia popote pale yatokeapo. Na nakwambia haya ni Lamu kwaja CDEP, Shimoni Integrated Development Project, kwaja Vipingo Investment Park, eka 10,000. Makonge makonge yashaanza kung'olewa. Ndio nakwambia hii miradi mitatu mikubwa serikali kuu wala ya kaunti hawawezi kufanya kama hayajajadiliwa. Moja katika mambo yanavyokuja, mahali pa kucheza watoto, Children's Theme Park. The Children's Theme Park will be designed to be the most educative and entertaining in the African continent, rivaled only by Disney World in Paris and Florida. Sasa nataka uangalie kiwango cha ardhi itakayotumika.
Labda kuna mtu ambaye anajiuliza kwamba mambo haya nitayapata wapi katika mtandao.
Aingie tu kwenye mtandao aseme, atafute. Kwani mimi ninayapata wapi? Kuna mtu ananiambia yapatikana kwenye mtandao, lakini ujue utajaza nini.
Ndio hapo labda jiuliza kwamba nitajaza nini ndio ni jisomee. Kwa sababu gani? Napenda unapowaambia watu ya kwamba wasituamini ya kwamba unawapatia na ithibati kabisa.
Five-star tourist hotels. The city will be served by 4 five-star tourist hotels linked to the golf courses. A transit hotel for the international airport is also planned. Sasa hoteli kama hizi wafanyikazi ni wangapi? Na nne zitakuwa zahitaji wafanyikazi wangapi? Sasa ingekuwa kutoka yaanze kuzungumzwa, mtueleza. Si nakwambia silaumu serikali kuu, nyinyi wawakilishi wetu, kwa sababu aidha huku wako yakizungumzwa haya, kwa sababu sioni kwamba utalazimishwa ukubali, na hata ukilazimishwa, mbona hukutuambia kwamba kwa mambo kama haya? Unajua kuna mambo mengine ndio nikakwambia tusiekeane chuki, tusitiane jazba na hamasa, tujiulizeni maswala Hata Mungu awe radhi. Hivi mambo haya Stambuli yaletwa kwetu. Mimi sijasikia mjumbe yoyote akiniambia mimi kwamba kwa mambo haya. Wanaharakati pia ma NGO nini nyote pia mjui kama mambo haya yaja. Mpaka kushaanza kukatwa mabarabara, golf course hizo. Mabarabara ya kwenda Moyale, kwenda Garissa, wapi pia hamujayaona. Ndio nikakwambia wakati mwafanya maandamano ya SGR Mombasa, si magari yenu mngezungumza na wabunge wakasema bunge kwa mupa nyinyi vibarua vya kuondoa mitanga kule na kuleta. Kulikuwa kwataka maandamano humu. Na SGR tutakuja jadili mimi na wewe Mwanzia. Na tutatoa ripoti mbili. Public Investment Committee mtaona wabunge wenu ambao walikuwako. Na Transport, Parliamentary Transport Committee ile na Finance utaona wabunge wenu waliokuwako. Na utaona injadiliwa vipi. Aliuliza maneno yale ni Hezron Awiti Bolo alikuwa mbunge wa Nyali, na ndio imemcost kiti chake. Sasa mtaona na wabunge waliokuwako wakajadili wakasema SGR iendelee, na mlipoandamana nao wakaja kwenye maandamano. Mambo ya kufukuza mwivi na yeye pia ajile mbele afukuza mwivi. Sasa mtamshika leo?
Haiwezekani. Hamdan Muhammad, asante sana, anasema tuko pamoja katika kipindi.
Sasa Javan Olo ameleta maneno sasa. Sasa hapo zuia. Aya, sasa hapa mimi nitampa yeye huyu bwana mwenye degree ende moja moja, alafu upande wa kulia ni eka ngapi zitatumika, kushoto ni mradi gani waja, eka ngapi, mradi gani mpaka umalize, alafu tuangalie tutaambiwa nini.
Sawa. Ni the city will provide the following facilities, eh? Kwa hivyo ule mji utakuwa una bila shaka vitu kama hivi ndani yake. So wanasema kwamba kuna Kizuki Creek Homes ambayo itakuwa ni phase 1. Ekari itakuwa ni 2150. So that is a phase 1 Kizuki Creek Homes. Kizuki Creek Homes commercial plots ambayo itakuwa na eka 100. Kuna phase 2 golf course villas ambayo itakuwa na 180. Golf courses and club houses 4, that is 1000 acres. Golf hotels and conference center 4. All right. Itakuwa ni 100 acres, eh? It's 80 acres, eh? All right. Children theme park itakuwa ndio 100, all right. Then kutakuwa na private creek chalets ambayo itakuwa ni 100 acres. Kutakuwa na country clubs, 2 of them, 20 acres. Kutakuwa na shopping malls 2, 40 acres. Kutakuwa na wellness center and hospital ambayo itakuwa ni 30 acres. Industrial park itakuwa 100 acres. Kuna office park itakuwa 50 acres. Kuna university 80 acres. Kuna Institute of Technology ambayo itakuwa 40 acres. High schools, 3 of them itakuwa ni 60 acres. Eh? Primary schools, 3 of them, 45 acres. Salt works, 50 acres. Eh? Mariculture, that is sea farming, 50 acres. Right. Sawa, na tunaendelea hivyo. So tuko katika mariculture ambayo itakuwa ni 100 acres. Private airstrip and hangar 10 acres. Eh? Kuna hillpad ambayo itakuwa ni 1 acre. Kuna private piers ambayo ni 2 acres. Eh? Police station 2 acres. Administration 2 acres. Total 4,340 acres. Wow.
Wao nini sasa? Si Al Shifa, si Stambuli, si Jonathan Mwanzia, si Mwalimu Mwaguzo, si Javan Olo, si Bragen Maina, si nani, si nani. Kama kuna makosa ni sisi kueleza wale wanaotuangalia na kutusikiza kwamba ushahidi wetu huu, huyu ndio asema, Kwa hiyo afanya hivi huku Lamu. Pili, twakuuliza wewe unayetusikiza na kutuangalia, hii Physical Planning Act, mambo haya yakifanywa lazima yamepitia physical planning baada ya kuzungumzwa bunge la kitaifa na bunge la county. Kuna environment impact assessment report.
Assessment, right.
Zote hizi zimpita, mjumbe hajui, mwanaharakati hajui, gavana hajui, seneta hajui.
Na sasa kama watakuwa wajui, itakuwa mimi nitajua vipi sasa?
Kwaja kwenye swala langu la kijingajinga,
Watarajia vipi nijue?
kama hujui na wewe ni mwakilishi wetu ni vibaya.
Naam.
Naeleweka?
Sana.
Kama wajua ukaona utufite ni vibaya zaidi. Wapenda ipi wewe?
Napenda ile nyingine unaosema ikiwa utatuletea huu na huu ndio mjanja wao na tushamuona yuko hivi, je, wale wako vipi?
Sikusema mimi, nasema hivyo mimi.
Wewe ndio usema, wewe ndio unasema hivyo katika.
Jamani, munisikia sasa hivi mimi nikisema hivyo? Waona huyu alivyomele, ndio kakwambia ni mtu ansoma huyu, mwerevu ajua kunipambia maneno ile. Mimi nasema kama we mjumbe, maneno haya na ma Physical Planning Act yako na yampita huku na ulikuwa hujui, ni mbaya.
No.
Kwa sababu wewe ndiye mwakilishi wetu, alafu wewe ulikuwa hujui vipi? Lakini lao ulikuwa wajua na wewe ukakata shauri utufite, ni mbaya zaidi. Sasa kama mjumbe, be waeleze watu wewe wapenda ipi, ulikuwa hujui au ulikuwa wajua ukafita?
Kutokamana na namna mambo yalivyo, haya ni mazito, nafikiri kwamba hawajui kamwe, ama huenda wajua wakaona ni mazito, hawawezi kuyaeleza kama vile unavyotumia lugha nyepesi kuyaeleza.
Kwani yataka vita mambo haya? Sikuita watu wazima na kina mama na vijana wakaeleza bwana kule mnituma. Sasa kule kuna mazungumzo kadhaa, nyinyi mwasema mimi nikasemeje? Hawa mawakala wewe waogopa kusema, hawa maajenti. Ukishawatuma akifika kule ili asikiavyo tamu, yeye aona afadhali awe ajenti wa mamlaka kuliko kuwakilisha watu.
Na ikiwa kutakuwa na physical planning imefanyika, ni lazima kwamba kuna daraja kwamba imepitia daraja mbalimbali, na nafikiria kwamba itakuwa lazima iwe imepitia, maanake nitaka kuamini ya kwamba ikiwa this is a physical plan, lazima iwe imepitia vitagaa vya watu fulani fulani, sehemu iliyotoka hiyo ya
Ngoja hii hapa, unaona hapa kwenye sehemu establishment of Physical Planning Liaison Committee. There shall be established the Physical Planning Liaison Committee in accordance with the provisions of Section 8.
Section 8.
Sasa compilation of Physical Planning Liaison Committee. Composition yake. Sawa.
Sawa.
The National Physical Planning Liaison Committee, hereinafter in this act referred to as the National Liaison Committee, shall consist of the following.
Members.
Aya, sasa soma.
All right. Lazima wanajua hawa, the permanent secretary who shall be the chairman, the director who shall be the secretary, a permanent secretary for the time being in charge of the provincial administration, the commissioners of lands, the director of medical services, the director for surveys, the director of National Environmental Secretariat, the director of urban development, the director of housing, the director of agriculture, the director of industry, the director of education, the director of water development, na the list it's endless. Kwa hivyo wote wanajua, na inapokuja katika tuseme kama ni physical plan imefanywa katika kaunti ya Lamu, maana kwamba hawa na wadogo wao ni lazima wao wanajua. Alright, na bado wanasema kwamba apart from the director of water development, kuna the chief engineer roads, Ministry of Public Works and Housing, the director general, that is the director general of the Kenya National Highways Authority, the director general of Kenya Rural Roads Authority, the director general of Kenya Urban Roads Authority, the chief architect, Ministry of Public Works and Housing, and registered physical planner in Private practice duly appointed by the minister on the advice of the Physical Planners Registration Board.
Sasa nataka kuuliza kitu kimoja hapa. Sisi tunazungumzia LAPSSET, yale mambo makubwa. Kwa hivyo hawa kuwa hawajui ni urongo, hawa tuliowataja.
Kweli, sawa.
Sasa wabunge tuwaweke kando, sawa. Sasa hii physical planning ni kuwa wataka kuweka mtaa, kwa mfano wataka kubuni Kisauni, kama hivi nilivyokuambia, kwa mtaa mwa Kirunge, na mtaa utakuwa kwa sehemu za Dongo Kundu, lakini itakuwa kwa special economic zone. Physical Planning Act ni kanuni za namna ya kubuni mitaa, na unaona wale wanaotajwa kuwa ndio wanaokaa kwenye liaison committee. Kwa hivyo ukitaka kupanga mambo ya maji, ukitaka kupanga ya taa, barabara, mpaka wale watie saini. Sawa? Sasa iangalie mitaa kama Kisauni, waona hawa wankaa kweli? Iangalie mitaa kama yale ya mabanda yako kwenye fuo zetu, unaona physical planning impitia kweli?
Hakuna, hapana.
Sasa wale wawakilishi, awe ni MCA ni mbunge, ni haoni kwamba akipita bridge kuna mtaa kule. Cha kusikitisha, wantiliwa na taa za spaki. Na sisemi ni vibaya mwanzia, nasema wenyeji wa kisiwa hichi muwajulisha kama mwaleta watu sababu ya kupenda kwenu kura, muwapa genge fulani kule chini likae. Sasa na hawa wenyeji hawazani, muwalekezaje? Alafu ende Shanzu, sio? Naelewa sasa mimi nasema nini.
Sana.
Sasa tukija kwenye miradi kama ya LAPSSET, yale mikubwa itabidi watu wengine waondolewe eneo ambalo wanaishi kwa sababu serikali walitaka. Na kawaida nimekuambia, you don't squat on private land, you squat on government land. Kwa hivyo serikali kama haitaki ukisquat kwenye ardhi yake itakuondoa, alafu itakuonyesha mimi nilikuwa sijui.
It's true. Kweli.
Lakini on private land atajaribu kukusihi kwa basi pataneni, pataneni. Pataneni vipi na mimi nina hati zangu? Na huyu alikuwa akinilipa, ulipotia siasa wewe ndio huyu mimi nikija wanitolea panga. Ati hii ni ardhi ya babu yake. Na risiti hizi anilipa kama miaka 10. Utaelewana?
Sana.
Ndio maana ya kuonesha Physical Planning Act, na hatujaichambua, tutaiangalia kwa ndani. Ile kamati moja, kamati tele nakwambia yaanza district level, county level, yenda provincial level, regional level, na yenda national level, ndio kitu kipite. Public participation mwaitana na NGO na watu ambao wakija watasema hey, wallah bwana, akichallenge tu mambo yale, hata kama ni kwa nia safi, kesho haalikwi tena. Sasa Lamu kwa mambo kama haya, kuna vizazi hawa walioko watazaa, watajukuu, watatukuu, muwalekezaje? Pikipiki sasa hivi itakuwa punda kupandiki tena, au watakuwa wakivundwa miguu na wenye mapikipiki. Sasa kwa kiwango cha ufahamu cha watu wa pale, si kila mmoja afahamu athari ya haya yajayo. Mnyi muwaonesha manufaa, madhara yake hamujawaonesha. Ndio nikakutajia kutakuja night club, kutakuja mabaa huku sehemu za bara, Mokowe kwenda mbele mpaka Mkunumbi nini, haidhuru, lakini yataathiri mpaka huku Lamu mjini. Sasa haya si mambo watu hushurutishwa, haya ni watu ukawa wakajadili wakawashawishiwa kwamba no, tutahakikisha kwamba hayaji hivi. Sasa mkakubaliana matakwa yenu ni haya, hili hatulitaki, hili tunataka, hili hatulitaki. Wanaelewa? Hii si miji utakuja lazimisha mtu. Kwa mfano Lamu mjini karibu na msikiti utakuja weka bango la Tusker.
Haiwezekani.
Ukifika Mokowe tu uona Msichana yuko nusu uchi, waingia Lamu, sio ndio hapa geti sasa, panda boti uende Lamu.
Wakati mwingine labda kama ulivyotuonesha wale ambao ni wahusika inapokuja katika masala ya physical planning, ama tunapotaja public participation ama kujumuishwa kwa umma inapokuja katika labda kuhakikisha kwamba jambo fulani ambalo labda linaletwa kwao limepigwa msasa na kwamba tumekubaliana. Sometimes mimi do I ever say kama itakuwa ni serikali na imepanga na jambo hilo lishapangwa lifanyike vile wanavyotaka, as much as itakuwa ni formality ya kwamba mimi nahusishwa tu basi ionekane na hivi ndio hufanyika, na sijui public participation yamaanisha nini ama iko na nguvu kiwango gani. Maanake utapata wakati mwingine ni kwamba twaitwa baada ya pale ndio wasema kwamba kila mmoja apewa bahasha yake. Haya.
Public participation, wajua haya mambo yote Mwanzia ni kwa sababu jamii yo yenyewe haikujipanga. Mimi nafikiri huwa sijafahamika nikisema ipo dharura ya kutaasisisha maisha yetu. Kuna institutes zinazo deal na mambo haya. Ikija uchumi, tuna taasisi yetu ya uchumi. Ikija bidhaa, tuna kama KEBS yetu kwa no, wajua kama sabuni mafuta ya nguruwe au wafuata hii harufu nzuri, wajua kama hii lipstick mafuta ya nguruwe.
Nafikiri kwamba hapo kwa kiwango kikubwa star ndio tumefeli, kwa sababu utapata inapokuja katika masala ya public participation pale ndio utapata watu wanakuwa na jazba, wasema kwamba tumeletewa jambo ambalo mimi sikuulizwa. Sasa huwa kuna ule mtazamo kwamba mimi mpaka mwanzie nifuatwe kwangu nyumbani.
Naja polepole mwenyeji mwenyewe mmoja ambaye ameasi dhidi ya wazee, yeye ndo anleta ngoma pale Lamu mjini. Mfano, anaalikwa msanii mmoja apiga ngoma pale, watoto wote wanaona sasa wajifungue ili wapate wansahau kwamba kuna mtu kwa mbale wapiga video na itatembea YouTube. Kila mtu atakayeona ataulizana Lamu hii. Sasa na kwa ushahidi huu, we lini tutakuja tukileta kama night club mkataa tukiwatolea video hii? Sasa kidemokrasia tunafika kiwango cha kwamba kama uamini kama wana wenu wenyewe wapenda mambo haya, tupe kama wiki uangalie tukifungua hii itakuwaje.
Kwa hivyo ni kuwa makini.
Na naam, ukitoa wiki moja utashangaa inavyojaa. Ndio ile Ramadhani nikiwaambia baa na night club huwa zina hasara ya mwezi mzima. Lori moja yaweza tukua wiki alijesha lori la bia, lakini kukipigwa mzinga kwamba sasa leo ni alhaya, kesho sikukuu, malori mawili kwa usiku ule mmoja. Bimaana walevi kina nani?
Wanikumbusha maana ya kwamba katika kipindi kitukufu kama hiko utapata kinapoingia wengi haswa ambao ni watu kutoka bara. Sisemi mtu ambaye si Muislamu, utapata sema kwamba ai, hawa ndugu zetu hawa sasa wamefunga, sasa mambo yote yamefungika sasa.
Miraa pia huwa biashara yaanguka.
Lakini tunapofungua sasa wasikia kwamba ai, afadhali sasa wamefungua.
Ikipigwa mzinga, yeye pia yule ajua kama bado siku mbili aheshi simu nyumbani kwa oe, usinikoseshe miraa. Na kama ni distributor atapigiwa simu mapema kwa oe, tafadhali. Wasikia sikukuu yaja hiyo. Basi haya, wewe nje nikwambie nipe lori la pili ujidai hakuna.
Kwa hivyo hii public participation star ni kwamba it's very important, na nukta ambayo nilikuwa nataka kujaribu kuileta ni kwamba pale tunakuwa wakali, maana ya kwamba mimi mwanzia nitahisi kwamba sijafuatwa moja kwa moja nyumbani kuulizwa ili mwalitaka mimi kesho nikira.
Usende mbali, usende mbali Mwanzia. Jumamosi Sirutu amekutana na wanasiasa, wanaharakati na wataalamu.
Ndio.
Sawa?
Naam.
That's public participation. Ndio ishatoka hiyo.
All right.
Kwa hivyo anaondoka kwa pwani, muniambia hivi, bila yeye kujua mguso wa waliokwenda ni vipi kwa huku raia.
Na ukiangalia wengi ambao wakutana na watu kama naibu wa rais, kama waziri mkuu, kama rais, huwa ni watu ambao hata wakija vijijini kwao waja kama wataalamu. Anaelewa eh?
Sana.
Ana watu anteza nao, lakini hawawezi tena kujumuika pamoja, na utoto wake wote anteza na huyu, lakini sasa si daraja yake tena. Kiingereza waita living in ivory towers. Akija hana budi ajamwangalia madha. Ingewezekana yeye angemwambia madha aje kule aliko yeye, peleke gari amlete full tank, ajaone mwanaye aishi vipi.
Kwa hivyo ni tuwe makini inapokuja katika mambo ya hapa, maanake umetoa mfano mzuri na nafikiria kwamba utabaki katika kumbukumbu yangu.
Public participation ni multinational corporation, government and NGOs na CSOs. Hii ndio public participation.
Kisha kuna mfano mmoja umeutoa, mfano tu haya, alafu very simple, ya kwamba ikiwa wana wenu wanapenda mambo haya na sisi tukija kuyaweka paruanja waziwazi kesho, alafu mtuulize kwa nini mwatuletea
Twa test mwanzo, mimi nakueleza kitu na experience na twa test mwanzia. Tunleta ngoma star mmoja kutoka Tanzania tunamleta. Sasa hii ilikuwa tuwaonesha hawa watoto wenu hao. Nyie mkishtuka na hata mkisema hamuwezi ku outdo ile nguvu na kasi. Si nikawaambia zuia guo pepo laja.
Wanasema wanatafuta talanta miongoni mwa vijana zetu hizi. Kama ukitoa mfano wa hayo mangoma kwamba tutakuletea msanii hapa, kwamba ni kama twenda sasa na yani ule utamaduni tutarudi tena pale pale katika ule ustaarabu wetu ya kwamba
Global Political Awakening, nikwambia Zbigniew Brzezinski asema nini? Sound and images tutawashika hawa.
sana.
Wako 80 to 130 million 1970. Sasa hivi wako wangapi? Sasa hivi hata kitoto kidogo kama hivi chaimba nyimbo ya Alikiba au Diamond bwana. Ikitoka tu yeye aweza shika maneno mawili matatu yale muhimu tu. Kama ni tetema tetema yeye atazuia hapo. Sasa wewe umsikia imba wateka, lakini hujaiona hiyo video anayoimba huyu nyimbo. Ungemchapa.
Abu Awadh anasema wangojea maendeleo ya BBI si watapewa 400M ya maendeleo, hawataki kujua miradi yoyote. Maoni yake Abu Awadh. Amdana Muhammad, asante sana, anasema shukrani sana kwa mada. Anasema swala je ya mada barabara kutoka feri mpaka Mtwapa ndio ile ile ama itapanuliwa? Hamdan Muhammad anauliza.
Amda nimekuambia kwamba kuna Mombasa Gate City. Ndio hiyo yaja. Tulia, nakwambia Mwakirunge kutaletwa mtaswa. Tutakuja ionesha hapa kama hivi tunavyoonyesha hii alama. Na hiyo pia iko ripoti yake. Hai. Mombasa County wapanga hivi, ndio hiyo Dongo Kundu. Tutakuwa na special economic zone. Ni nini special economic zone? Sasa hivi nakuonesha alama itakuwa vipi. Na ni mtu ankwenda na ripoti ile awaonesha watu wawekezaji Ulaya iliwaje. Mimi ninaipata ndio nawaonesha nyinyi. Kwa jamani, mjinga best huyu ankuja awaonesha vitu hivi sasa. Lakini kama ninavyowaambia kila siku, mna khiari. Mwaweza chukulia kama kidogo akili ziliniruka nini, nishazoea. Naona hata Mama Dimbwana mnamfanya nini, anasema pengine hakuweza kujieleza hivi ninavyojieleza mimi, lakini moyo wake ukimsikia anavolia kwenye ile audio utajua kwamba mumuumiza. Anaona wenzio wanshika wabajuni wamuelewa, chairman, chairman. Kumbe mimi nashukuru Mungu na babangu inifunza, na miangu Mwalimu Abdulatif Abdallah inifunza. Haya yote mimi yanifunza kwa sababu ni watu wajitolea kama hivi, hali na mali yao, wakawa watia jamii moyoni. Dakika za mwisho jamii wakawafanya kama walikuwa wawazimu, kwa sababu huwa ni kawaida, huwa mwafanywa hivi mfanywavyo. Na hivi hali zilivyo hivi sasa, kama una kitu mfukoni na familia ya kutegemea, ukifika shingo upande, akaja mtu akakupa 100,000, leo unayo haki ya kuniona mimi nina wazimu.
Sema nitakukumbusha jambo moja tu. Kumbuka kuwa juu ya wewe kuniona hivi kwa sababu ya kupata kitu kidogo, kumbuka Mungu na malaika wa kuona kwa lao huyu mwenzako alikufungukia akakuonyesha na ushahidi. Alafu ulipopata 100,000 kutoka kwa mwanzio unamfanya kama mbazimu huyo. Au hali sasa hivi zilivyo mwanzia, waona watu wajitia vitanzi. Kuna watu pato hakuna tena, na marafiki au ndugu wa kuweza kuwategemea mwanzia hakuna. Na saa nyingine hata kama ndugu ana imani na wewe, hali si hali, hata yeye kwake kwa regarega. Sasa waweza kumtukia, na huu ni mpango, ndio ile Great Reset, ni economic genocide. Wanajua kwamba wataweka watu hali gani kiuchumi, ili wakija wakikwambia bana wapata ngapi? Ah, mimi wallahi basi wewe sorry bana jamaa huyu. Sasa yule atakayemwambia jamaa huyu ni mwenzio ambaye unacheza naye, yule atadai mwanzia sorry bana wewe atazungumza, wewe nenda kule Mazera. Na watu washakubali kwa kauli moja kwamba wapange wao na mamlaka ya kitaifa, wapange namna gani Mombasa itakuwa, Lamu itakuwa, Tana River itakuwa, Taita Taveta itakuwa, Kwale, Kilifi. Sasa wachache wale walioko kwenye nyanja za kule kuna kuzungumzwa yale mambo, wao waelewa. Halafu wao wawafanya wenzao wengine wajinga kwa sababu hawategemea wale, na wao hawatafiti, na hata ukitafiti lugha iliyoandikiwa yale makaratasi huelewi. Sasa nabii yeye asemalo bosi wako ndio ambalo utakubali wewe. Lakini sasa sisi wengine kina Stambuli, sisi twaona Mungu kwa swala rahisi, mbona Mungu ni hata mimi nijue? Jawabu yaja, je, kama nakujaribu. Sasa wewe wataka mimi nifeli? Mungu ashanijulisha. Sasa na mimi nifeli kama wengine, au nikipigwa changu na mimi wache nyamaze?
Ndio yale anayo mliza mzee wetu Muhammad Mbwana, inasikitisha. Bamkwe Bukina anasema salamu alaikum mzee wangu Star na brother Mwanzia nawapata kutoka Saudia.
Wa alaikum salam. Shukran.
Omar Muhammad anasema asalamu alaikum, zuia guo pepo laja kweli.
Wa alaikum salam.
Hivi Star, labda ili manake hapa mada yetu ni ukweli kuhusu mradi wa LAPSSET Lamu, na narudia pale pale, wakati mwingine utapata sawa, jambo ni zuri, lakini tulihusishwa vipi ili public participation iwe imekamilika, uwakilishi ule ya kwamba tuwe tumeridhika. Maanake umetoa mfano mzuri ya kwamba waliokwenda kule kumwona huyu bwana. Sasa kulingana na yule, tuseme kama ni Ruto, yeye ajua wazi ya kwamba hawa mabwana
Endorsement pwani.
ndio wajanja wa hawa, kwa hivyo hawa ndio kule nyanjani ndio kusema, yani wametumwa kutuwakilisha sisi. Sasa inapokuja, huo ni mfano tu wa kisiasa, lakini inapokuja katika miradi ya kwamba jambo hili ni jipya laja kwetu, tuhusishwe vipi haswa? Maanake sawa, hatuwezi kuitwa sisi kina Mwanzia na kina Star sote mahali pamoja, lakini haswa ili kuona kwamba tumeweza kuwakilishwa, kina nani wawe pale.
Mwanzia wewe pia wazungumza kama watangazaji kweli.
Kwa nini sasa?
Twaweza kuhusishwa sote. Kwa nini wasukuma mbio mbio umradi?
Aha.
Watutaka wangapi kila wiki? Sasa wewe jipange, wiki ngapi utakuwa unatumaliza sote? Kwa nini wewe ataka ukija tukizungumza mara tatu nne, wewe waendelea na mradi? Wajua kimsingi Mwanzia, wewe wajiona bosi wewe kwa sababu uko hapo ulipo. Sasa bosi ni sisi, ni wewe. Wewe ukitaka si ulikuwa mwakilishi?
Sana.
Sasa mbona unakuwa bosi? Bosi wa nani? Anaelewa?
Sana.
Sasa wewe tupe muda, kwa sababu ili jambo sinakwambia lilizungumzwa bunge mara ya kwanza, alafu kuna mwanya, alafu azungumzwa mara ya pili, mwanya, mara ya tatu ndio apeleke rais. Na haiwezi kwenda bunge kuu kama huku la kaunti halijaanza kuzungumza. Anaelewa?
No.
Kwa hivyo huku pia mzungumza. Sasa kwa muda huo ulikuwa mwafanya nini nyinyi, mbona mkutueleza?
Mpaka hivi sasa tukaletewa mabunge
Sasa sio hawakuwaeleza, nakwambia multinational corporation, mashirika ya kimataifa ndio ambayo yanawekeza kwenye mambo haya. Wanakuja na wale walioko kwenye mamlaka serikali kuu, na wale serikali kuu wajua wenye kauli huku chini mashinani ni NGO, CBO. Hasa hawa NGO, CSO na CBO, hawa watachagua nani na nani wamwalike huku mtaani.
Ndio.
Hawa wakishakuja, hawa ni briefcase organization, watakwenda watalii, kikubwa chao ni kalamu, writing pad za kule na picha nyingi, na hamutaweza kujua nyinyi mtaani hawa wankwenda sijakuwa na siku mbili mwanzo da shughuli shughuli, basi nkwisha. Ulikuwa unaitwa Sun and Sand, unlala siku tatu kwa zungumza mambo mazito yanahusu mtaa, lakini wewe wajifakhirisha kuwa wewe ndio ulokata shauri ile kwa niaba ya jamaa. Wanake jamaa wajua hawajui kitu, walinita mimi.
Mtazamaji, ni mada pana kama anavyotaja mzee wetu, nikiwa ni saa 12:30. Nafikiria kwamba saa za adhana ziko mbali, labda kama kawaida mzee wangu, wakati tukipiga msasa tukimalizia, Omar Muhammad anazungumza kuhusiana na siasa za 2022, anasema tutaregeshwa hali mbaya kuliko sasa ikiwa tutokaa na kuangalia hawa wanasiasa, tutawatoa, tusiwachague tena. Anasema tutafakari sana. Maoni yake Omar Muhammad. Naam mzee wangu.
Omar, mimi nataka kumwambia na kwa faida ya wale wengine wanaotuangalia, vita si wanasiasa, vita si wanasiasa, vita ni nafusi. Wajua pale ninaposisitiza kwamba si jazba, si chuki, si hamasa, nataka nieleweke. Mungu asema mimi sigeuzi yaliyoko kwa watu mpaka wao wageuze yaliyomo nafsini mwao. Na Mungu hasemi hivi, hiki kipande cha katikati cha aya, na naomba kama mtu ni Muislamu, hata kama si Muislamu, sura ya 13, sura ya Rad, aya ya 11 kwenye msahafu, iangalie aya kamili, si kipande cha inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Kile kipande cha katikati. Mimi nataka kuangalia aya yote. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhuna min amri. Mungu asema ana kila mtu kundi la malaika mbele na nyuma wanaomlinda na kuyadhibiti anayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hageuzi yaliyoko kwa watu mpaka wao wageuze yaliyomo nafsini mwao, na anapowatakia adhabu kaumu yoyote hakuna cha kumzuia. Hawana kinga hawa kaumu, wala hawapati msaada mpaka atakee Mungu. Hii ndio aya kamili. Kwa hivyo ana kila mtu kundi la malaika mbele na nyuma, which means wanamlinda na kuyadhibiti anayoyafanya, wana record wao, wana kumbukumbu ya uyafanyayo, na hii kumbukumbu ndio akipawa Mungu on a daily basis, ndio yeye hukata shauri kwa basi, kama yeye apenda hivyo, mimi sigeuzi mpaka yeye ageuze yaliyomo nafsini, si akilini, si moyoni, si mwilini, nafsini. Sasa kugundua nafusi, ukapambana nayo, ukaigeuza. Yule ndugu yako vile vile, yule mtoto anyia paja halikatwi wala yatupu, utaliosha tu.
Alikatwe, naam.
Sasa wanasiasa wetu wantunyia mapajani, sasa tuoshe tu ndugu yetu vile vile huyu, lakini kuhusu siasa huyu ndo haniambii tena. Kwa hivyo tutageuza sasa, na hatuna haja hata ya kuparticipate in siasa, kwa sababu mifano tele kila siku tutasema hawa Aga Khan Ismaili Koja hawana mbunge, Bohora Koja hawana mbunge, Ithna Ashari Koja hawana mbunge, Baniani hawana mbunge. Hatujifunzi, kwa maana ya kwamba sisi ni tujitaasisishie maisha yetu, tujipange. Waona hawa taasisi walizonazo hawa niliokutajia, we mwenyewe lao wapelekwa kwenye taasisi yao moja, kama ya elimu utafurahi, kama ya hospitali pia we mgonjwa utakuwa umpoa nusu kabla hujafika.
Utafurahi kabisa.
Sasa sisi twapasha kujitaasisishia maisha yetu kama hawa makoja na mabaniani, bali sisi yetu yatakuwa bora kwa sababu ya msingi wa dini na imani. Tunachofeli sisi Hatukutaasisisha maisha, ndio hao wote watutezea sisi. Wewe, when you institutionalize your way of life, nani aweza kukutezea? Na wewe huna haja na yeye, waweza kujisimamia mwenyewe. Kila mara nauliza, hii nguzo ya zakati iko wapi? Nguzo si mwasema ntano. Sasa hii ya zaka i wapi? Mnayo? Na nyakfu zetu zatezewa na hakuna asemaye. Nyakfu za Waislamu at low value iliyoko hivi sasa hivi ni low value, si market value. 10 billion worth of property, Waqf Commission, right? Twaelewa kwa nini ilikuja ikawa kwenye mikono ya serikali, but wakfu ya wahusu nini serikali? Bali hata baadhi ya Waislamu ya wahusu nini? Walioweka wakfu hawa ni Shafii peke yao. Kwa mfano, we Maliki wafanyaje kwenye wakfu? Hizi nyakfu zinawekwa watu wa madhahabu haya, we hili si dhehebu lako, wafanyaje huku? Kwa mfano, kwa faida ya wale ambao sio Waislamu, hii mali yote ni endowment ya Anglican. Sasa na wewe ni Catholic, mbona wewe wasimamia mali ya Anglican?
Sababu mimi ni Muislamu,
Lakini wewe na huyu hamkubaliani
inapokuja katika
misingi hata ya kuweka hii mali.
ya kidhehebu.
Na ya mali yana wenyewe ambao wansoma kuma profesa kuma nini, kuna watu wa Ulaya.
Kwa hivyo kama mimi sikutoka katika dhehebu hilo, maana kwamba siwezi kupata kazi pale.
Kwa jua mambo ya dini,
Na ndio tutarudi pale pale wakati tukizungumza kuhusiana na mada kuhusiana na Chief Kadhi, ukasema kwamba ni lazima awe na hikma ya hali ya juu, kwa sababu watu ambao wanawaamulia ni watu kutoka madhehebu tofauti na utapata
ndio nikakwambia kwamba mimi ninakwenda na issue na mke wangu, Mungu aepushe mbali,
Naam.
licha ya yeye kuwa hajui mimi dhehebu gani, mimi mwenyewe sijui dhehebu gani, anaelewa? Sasa na yeye anihukumu kwa dhehebu lake, na dhehebu lake lasema wewe hata kama ukasirika ukisema huyu talaka tatu ni tatu. Kumbe nikija kigundua mimi dhehebu langu mimi lasema kwa sababu ulikuwa ukasirika, hata ukasema 20 ni moja. Tumeelewana manzi?
Sana.
Sasa huku watu wengi wanachezewa kwa sababu muda mrefu wa kuweza kuelimishana. Sisi tumaliza kwenye mizozo. Huyu avaa kanzu fupi, huyu ndefu, huyu ndevu zake mbona afuga ndefu, huyu mbona afugi, huyu mbona akiswali afunga mikono, huyu mbona hafungi, huyu afunga mbona afunga tumboni, huyu afunga kifuani. Sasa haya ni mambo ambayo tulikuwa tuweza yazungumza, tukafunga milango, tukapagana mangumi, tukamaliza. Lakini kuna mambo mazito kama hivyo, mali yetu kutezewa. Huku hatupatani ati kwa sababu wewe waswali vibaya nami sikubaliani nawe. Na ndio yale nikakwambia huyu Zayuni ajae hajali wewe ni Mkristo au Muislamu, nyinyi nyote mnaoabudu mambo ya Mungu, yeye hana haja na nyinyi ulimwengu huu. Sasa kama ni kupitia contraceptives, kama ataonesha uzuri wa kutumia kono, muhimu nyinyi msizaane, mwamhatarishia maisha yake na uchumi. Akiweza kuwapunguza kwa chakula, kwa vinywaji, ye hajali huyu. Hata wewe Yahudi mwenzake huyu hakubali, atamuondoa pia, sababu huyu Zayuni, huyu Yahudi. Wewe hujui tofauti ya Zayuni na Yahudi. Wewe ukimwona madamu ni mzungu, hii mijizungu bwana, kumbe kuna wazungu hawakubaliani na hawa. Yale yale hata kwa kuwa wewe umpendi Mkikuyu fulani juu, kwa hivyo wewe una Wakikuyu wote wako hivi. Kuna Wakikuyu wanadhulumiwa pia mpaka leo hawajapata vitu vyao. Wajaluo halikadhalika, si kila Mjaluo uone ampata, si kila Mkamba ampata. Na huwezi kuona Waswahili wote watu wazuri, na huwezi kuona Waswahili wote watu wabaya. Kuna wazuri na wabaya, na haya yako kwenye kila kabila ulimwengu mzima.
Mimi nazungumzia LAPSSET kwa kiwango Mwenyezi Mungu anijalia kujua, na najua kwamba la hivi ambavyo najua mimi hichi kichache, jamaa hamkuwatendea haki yao. Lakini na wao nawasihi kwamba isije ikawa kuwa ni serikali ni serikali wao waona kazi yao waliofanya, wajumbe wenu wawaeleza, na nyinyi kwa sababu ya ghadhabu na hasira huwa mkitokeza mwatukana serikali, mwapambana na serikali, serikali yarudi yampigia yule yule mjumbe kwa hao kina nani, na kwa sababu nyinyi hamjui mjumbe, wewe wajua watu wetu bana, bangi bangi tu hawa, bangi na mairungi tu hawa, wataka ile nini, labda utupe kitu kidogo tuwape, apawa tena nyingine, wala haleti. Amweleza mkubwa sasa kwamba bana hawa wataka kidogo ukaze mkono nani, sasa apawa nguvu za serikali hawaektie. Na nyinyi kwa sababu hamjui mambo yaendavyo, hayakupitikie, waona lo, waona serikali tena alafu atufanya nini? Kumbe la kikulacho
Kinguoni mwako. Nasikitisha. Muhammad Omar Muhammad anasema shukran ndugu Star, anasema taasisi it's better than politics, ndivyo anavyosema. Asante.
Yeye Omar mimi nitampa mfano mahali yeye wapajua Jamatini Kuze. Mimi nataka kila anayetuangalia afikirie babake Aga Khan huyu aliyoko ndio alolijenga lile jamati Kuze. Sasa rudi kwenye fikra ya kwamba lile jamati lilijengwa Kenya haijapata uhuru, uangalie ukubwa wake lile jamati. Angalia na majumba ya babu zetu yalikuwa madogo kiasi gani, na yule akafikiria kuja kulitia pale jamati. Opposite jamati chini ilikuwa ni library, juu ni council chambers, ni bunge la hawa Ithnashari Ismaili hawa Makoja. Kenya nzima bunge lao lilikuwa Kukuze, na chini library. Mimi ninawahi kwenda tukiazima vitabu, tukaenda tukisoma, tukirudisha. Sawa. Kisha ubavuni mwa library kuna mlango wa Education Board ya Aga Khan Kenya nzima. Najaribu kusema nini mwanzia? Kama council chamber ya Aga Khan iko Kuze na Education Board ya Aga Khan iko Kuze, sisi Wakuze tuliitumia kiasi gani? Mosi. Pili, pita leo, angalia barabara na antuletea clinic ya bei nafuu pale. Kama huwezi kwenda Aga Khan, clinic iko Kuze. Iangalie barabara yenyewe na maji ya choo yanavyofurika. Alafu mimi nakuuliza, jiulize, tuna mwakilishi sisi sehemu ile? Sasa huyu Aga Khan msikize anavyofanya nchi nyingine za nje, wewe waona pale sisi angetufanyia nini? Sasa hichi ndio kiwango tulichotepetea, tulichofifia fahamu zetu, tukawa hatujui je ni manufaa na sisi na yenye madhara. Aga Khan afunga pole pole na watu hawajamshtukia ile Education Board mlango kama permanently locked, Council chamber sheondoa anageuza clinic, na hakuna ajuaye tuwatupa nini Kuze. Watakao kura na we ambao washapata kura wako kwenye viti hawajui wafanya nini. Ukiangalia Kuze yani ni mtaa unkwisha, na hakuna tena ajalie, maji ya choo kila mahali. Tafanya feature story, mimi nawaahidi nitafanya, tapita vitotoro vyote, nitakwenda na Javan kote kule, tutapiga, nitajieleza mimi ile story, hapa kulikuwa na nini, hapa nani ambao wapaswa kushughulikia hili jambo na wafanya hawakufanya. Hii ndio hali ilivyo, na nasikitika kwamba sisi ni matukio ya wakati wa uhuru kupanuliwa poti na kuanza reli. Na sasa nawaeleza ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu, Lamu, wanangu, yaliyotupata sisi Mombasa sasa ndio yaja kwenu. Zuia guo, Pepo laja. Sina la ziada mimi, nitakaaga. Mimi najua huyu bana ataniambia Stambuli, basi tuage.
Najim Harith anasema asalamu alaikum ndugu yangu Star, tuko pamoja inshallah.
Wa alaikum salam warahmatullah. Salam bana.
Asante sana Najim Harith. Naam.
Basi kama kawaida, shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Kisha narudisha shukrani zangu kwa wakurugenzi, akiwemo mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa Online TV Mwalimu Mwaguzo. Bali na yeye, lakini kuna wengine upande ule wa pili huwa hamuwaoni. Leo fundi mitambo ambaye alikuwa analeta mambo yote yawe sawa ni Javan Olo, lakini kuna mwingine upande ule Bragen Maina. Ndugu Jonathan Mwanzia upande wangu huu ni katika wataalamu wetu tulionao hapa wenye madigrii mengi, hapendi tu kujisifu. Na mimi ni yule yule mjinga wenu best Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Kama kuna makosa hapa na pale tusameheni, sisi binadamu, si malaika, si mitume. Kama kuna manufaa wetu kwa yale yanayokufaa, yale mengine ya kijinga niachie mwenyewe, lakini niombee Mungu aniondolee ujinga. Na kutakia jioni njema, usiku mtulivu. Tuambiane Mungu insha Allah tujalie uhai, afya na fursa. Kesho ni siku. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sina la ziada mimi Jonathan Mwanzia. Asante sana Javan Olo, bila shaka ndio amekuwa ndiye mwelekezi wetu mkuu wa kipindi Peupe kama kawaida, na kwa niaba ya wote waliofanikisha vile vile nasema asante sana. Basi hadi kesho insha Allah, kwaheri kwa sasa. Salamu alaikum.